Huku zoezi la uteuzi wa vyama mbalimbali vya kisiasa hapa nchini likitarajiwa kung'oa nanga mnamo tarehe 16 mwezi Aprili kote nchini, baadhi ya wanachama katika kaunti ya Kilifi wanasisitiza haja ya zoezi hilo kufanywa kwa njia ya huru na haki.
Letu ni kusema tu kwamba process yote ya nomination ama mchujo itakuwa ya huru na haki. Ningetaka kuambia wenzangu kwamba msiogope, kwa sababu vyama vyote viko na internal mechanisms ya kuhakikisha kwamba transparency imepatikana. Kwa hivyo ndani ya PAA sisi tuko imara, tutakuwa na michujo ya haki, kila mmoja atapata haki yake, na wale candidates ambao ndio strongest wataibuka washindi.
Mimi kulingana na mimi ni mwanachama sugu hapa, na tumehakikisha tumekaribisha watu wote waliokuja PAA, na katika PAA kutakuwa na free and fair nomination. Kwa hivyo mtu yoyote asiwe na wasiwasi kwamba kutatokezea kuna watu wamepewa tayari tikiti za PAA. Tikiti za PAA hazijapeanwa kwa mtu. Watakaoshinda ndio watakaopewa tikiti ya PAA, na mimi watakaoshinda ndio nitasupport kwa sababu mimi ni mwanapaa.
Ni kutokana na kile wanachokitaja kama wasiwasi miongoni mwa wagombea, wakisisitiza kwamba huenda kuna baadhi ya wanachama ambao huenda wakapewa tikiti ya moja kwa moja katika vyama mbalimbali vya kisiasa.
Kwa maoni yangu mimi, katika hizi mambo ya kura za mchujo na hata kura za urais kwa pamoja, ni kwamba kuna fununu ama labda kuna minogono ambayo inaendelea kwamba kuna watu ambao watapewa hizi viti direct, yaani vyama vitawapa hizi viti moja kwa moja bila kupitia mchujo. Na mimi kama mwananchi wa Malindi, mpenda amani na mtu ambaye ningependa kuwa na kiongozi ambaye nakayempenda, napenda kusema kwamba hii Kenya ni nchi ambayo iko na sheria na ni nchi ambayo inaongozwa chini ya katiba. Ni nchi ambayo kila kitu kiko wazi, yani kinaelezeka wazi. Kwa hivyo mimi kama mwananchi nipewe haki zangu ambazo kwamba nafaa kuzifanya. Si kwamba mimi unitume kule kwenye debe nene nikapige kura ya mchujo wakati chama chenyewe kimeamua kwamba kitampatia nani. Basi haina maana mimi niende nikachague kwenye mchujo.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi kutoka kaunti ya Kilifi ambao nimezungumza nao hivi sasa wanasikilia kwamba sharti uteuzi ufanywe wa njia huru na haki na mgombea ambaye anastahili kupewa tikiti hiyo.
Ikiwa wao wanataka sisi tuwe na viongozi bora kama wananchi wa Malindi ama wa Kenya kwa ujumla, ni tupewe nafasi ya kuchagua wale viongozi ambao tunakaotaka. Kama ni bwana, kama ni mtu yote, yani kwa mfano hapo Malindi, wale watu wanapigania ugavana. Yule kila mtu aje na sera zake auze kwa wananchi. Sisi wananchi tuangalie ni sera zipi ambazo kwamba ni bora kwetu sisi. Na si mtu aje na sera zake tu, pia aje pia asikize sera zetu.
Na nataka niwaambie kwamba chama kina njia nyingi za kupeana tikiti. Ya kwanza ni direct nomination, ambayo chama kenyewe kinaweza kaa kikaona kwanza mtu amekuwa very loyal kwa chama na labda hapo anaposimama hakuna mwenzake ambaye anampinga. Kuna njia nyingine ni ya consensus. Consensus tunaweza kaa tukakubaliana kwamba huyu yuko juu, wewe uko chini, wewe achana na hii, unga mkono huyu. Njia nyingine ni tunafanya scientific research tujue nani yuko juu. Hapo tukijua nani yuko juu, kama kuna difference ya pointi 10. Kwa mfano wewe yuko 40, mwenzako yuko 20, hapo kuna tofauti ya pointi 20, basi hakuna njia yoyote pale unaweza kumpata. Kwa hivyo tunakwambia wewe step down, uunge mkono serikali yetu ikishinda, basi na wewe tutakuangalia mahali tutakuweka. Na ikiwa imekwama kabisa, hiyo consensus imeshindwa, basi tuna nafasi ya mwisho ni ya nomination.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.
Naam, shukran sana Nzomolo Wanje kutoka kaunti ya Kilifi. Maoni mseto bila shaka, wananchi wakitoa maoni yao kuhusiana na vile ambavyo wanahisi kwamba mambo yanatakana yawe ama hofu yao pia vile vile wameweza kuitoa. Na nafikiri kwamba tukimalizia mjadala ndio niwaruhusu mwende mkajipange, maanake uchaguzi mchujo ushakaribia.
Katibu atakana upigiwe simu angalau watu waone karibu na wewe wajue ataipata tiketi ya moja kwa moja. Ndugu yangu naye pia vile vile Chacha utatafutwa, lakini mmeniambia kwamba waje watakavyokuja, lakini haki lazima isimame kwa wagombea. Kuna wanachama ambao wanatizama hichi kipindi lakini hawataweza kushiriki kwa sababu hawajapata nafasi ya kujiunga na hivi vyama. Je, hilo mmelizungumzia? Maanake ni wengi idadi kwamba yeye ni mwanachama ametaka kuingia chama fulani kutoka chama fulani, lakini kufikia sasa amesalia tu kushuhudia wenzake wakishiriki mchujo, na sidhani kama inampa nguvu zake za kidemokrasia za kumchagua yule mjumbe ambaye angemchagua yeye. Ni masuala ambayo mmekumbana nayo nyinyi katika vyama vyenu na mnayafanyia kazi vipi? Tukianza na SL Simiyu.
Vile nilisema tuna consult afisi ya msajili wa vyama ili tuende tunaweza kulitatua kivipi, kwa sababu hasa kama sisi hii mitandao ikihang inamaanisha sisi ndio tunaathirika zaidi, kwa sababu sisi ni chama changa sana. So kuna watu wetu wengi wametoka kwa zile vyama walikuwemo, wamejisajili na DAP, lakini bado wakicheka hawajaingizwa bado. So lazima tunajadiliana na msajili wa vyama ili tuone tunaweza kuwasaidiaje kati ya leo na Ijumaa.
Kati ya leo na Ijumaa, na ni swala ambalo limekuwa, maana pia nakumbuka hata baadhi watu wangu wa karibu wengine anajikuta kwamba yupo katika chama fulani hata hajui, na mwenyewe alikuwa anajua kwamba katika chama fulani anaona tu ujumbe kwamba yeye ni mwanachama rasmi wa chama fulani. Ni mambo ambayo yamekuwa akiwatatiza wanachama sana, na bila shaka yakiwatatiza wao yatatatiza utaratibu wenu kama viongozi wa hivyo vyama. Je, kwenu Chacha hilo limekuwepo, na pia kufikia sasa mmepata jibu gani ambalo unaweza wapa watazamaji ambao labda kufikia sasa hawajabahatika kuwa wanachama? Unawapa matumaini gani kwamba watakuwa wanachama na watatekeleza haki yao ya kuchagua wanachama katika mchujo?
Kama chama nitarejelea kusema kwamba ile SSD code ya *509# ilikuwa ya msaada pale mwanzo, lakini hivi majuzi imekwama. Nafikiri imekuwa na traffic. Na vile vile chama tuliweza kupata USSD code mpya ya *514# kwa ajili ya kusajili wanachama wapya, lakini hiyo pia ni kama imejaa tena, ilijaa kwa haraka sana. Kwa hivyo kuna watu wengi sana wako pending, na tuna rai sana Registrar of Political Parties aweze kupanua space ya kurejista watu katika vyama. Vile vile tumekuwa na changamoto katika wanachama ambaye pia ni aspirants, wengine wao wanahamia chama chetu, lakini wanapata tatizo la kukuwa released from the previous parties. Na huku tunajua kwamba mtu kuhama chama ni democratic right. So tunaomba wa makatibu wakuu wa vyama, mtu akija pale kuomba rubber stamp ya ku acknowledge barua yake aweze kuhama, aweze kusaidiwa kwa haraka, kwa sababu muda uliowekwa na Registrar of Political Parties ni mfupi sana.
Na nyote nafikiri wale viongozi wenu ambao ndio mnawapigia debe katika kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya walipata fursa ya kutembea katika nchi za nje hivi karibuni, na kule pia kuna wanachama wa vyama vyenu na vyama vingine. Utaratibu wao ni upi huo katika zoezi ambalo linakaribia la tarehe 9 hadi tarehe 16 mwezi Aprili?
Upande wa UDA, utaratibu uliopo kulingana na katiba ni kwamba lazima ukuwe endorsed na National Delegate Congress. Chama chetu cha UDA tumesha comply, tumeisha mteua
Nasema kwa wale wanachama ambao wako nje ya nchi, wale ambao wako nje ya nchi nao
wale wako diaspora. Katika nomination hatuna utaratibu ambao tunautumia kupata participation ya wanachama wetu ambao wako nje ya nchi, lakini tunaamini kwamba IEBC ina uwezo huo. Wakati wa uchaguzi mkuu hao wanachama wetu wataweza kuparticipate na wataweza kupiga kura kutoka ughaibuni.
ni swala kwa wanauliza, nafikiri SL kwamba watu wanasema wale ambao wako nje ya nchi na wangependa pia kushiriki, wanauliza kama kuna katiba imekataa. Je, katiba ya vyama ambao nyinyi ndio viongozi wa vyama mna utaratibu gani?
Kwa sasa hatuna utaratibu, kwa vile kwanza kujaribu kuhusisha wale wenye wako nchi za ng'ambo ina gharama, na kwa sasa hatujapata huo uwezo. Labda tutakapopata huo uwezo tutajaribu kuwahusisha kwa mchujo, lakini kwa sasa vile mwenzangu amesema wanahusishwa kwa uchaguzi mkuu, lakini sio kwa mchujo.
Na kuna kauli unaitumia sana SL na inanifunza kitu. Unasema kuhusiana na mchujo kwenda haki, kuhusiana nini, kuna jambo nalisisitiza sana la gharama. Kimtazamo wako nadhani kwamba hili swala ndilo ambalo limenyima mambo mengi kufanyika vile ambavyo angestahili kufanyika katika mchujo.
Kwa my experience Kwa uchaguzi mbili zilizopita, hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa sana. Kwa sababu bila fedha kuna vitu nyingi huwezi fanya. Kama wao walisema wako na hela za kutosha, si wana print ballot papers za sijui Kenya nzima. Lakini bado kutrain wale election officers, hata IEBC wenyewe wako na hiyo shida. So ndio nasema sasa hivi yafaa tukae chini tutafute njia gani mbadala ya mchujo, kwa sababu kumbuka kuwa sasa ni miaka 30 tangu mfumo wa vyama vingi, na huo muda wote tumekuwa na utata wakati wa mchujo. Na kumbuka hata kabla ya hapo ilipokuwa mfumo wa chama kimoja KANU, hapo pia hata mstaafu Rais Moi alikuwa na shida, kwa sababu akajaribu kuweka mchujo hiyo ya Q. Lakini ukipata 70% na zaidi umekuwa umechaguliwa, utaenda kwa general election. Lakini bado kulikuwa na utata na hiyo. So Kenya iko na historia ya kuwa na shida na nomination process. So hapo lazima tukae chini tutafute njia mbadala, kwa sababu kumbuka shida moja kubwa Kenya ni ufisadi, yani corruption. Na usifikirie kuwa kwa vyama kuna kwa uchaguzi hasa mchujo hakuna hiyo corruption. Hiyo corruption imeendea Kenya yote. So lazima tuanze kukaa chini na tukae chini tutafute njia mbadala ya kufanya huo mchujo. Kwa sababu vile mimi naonelea saa zingine huo mchujo hasa mahali chama kiko strong, stronghold. Mtu mwenye hafai lakini amepita huo mchujo, watamchagua kwa sababu ya chama, na labda ni mtu mwenye hataleta uongozi bora katika Kenya. So lazima tuangazie hiyo jambo la nomination zaidi. So ndio nasema kwa sasa miaka 30 tangu mfumo wa vyama vingi, hata tumepata katiba mpya, lakini lazima sasa tuangazie hili swala la mchujo, tuone ni njia gani mbadala, kwa sababu ukiangalia nchi za kama Uingereza, UK, utakuta hiyo vyama vile zinafanya mchujo wao ni wanachama wa chama peke yao ndio wanahusisha kwa huo mchujo, na utakuta kuwa kwa nchi kama hiyo kuna wafuasi na kuna wanachama kamili, na wao wanachama wanalipa kila mwaka wanalipa ada yao kwa hiyo chama, so ni committed, so wao ndio wanafanya hiyo mchujo.
Maamuzi. Naam.
So lazima sisi pia tuangazie tunaweza badilisha namna gani njia yetu ya kufanya mchujo.
Naam. Bila shaka tumekuwa nao kuanzia ile mida ile ya saa 4:30. Kwa hiyo ni nataka kupa tu baadhi ya taarifa ambazo zinakuja tukirudi, watoe kauli yao ya mwisho kila mmoja wao kwa wanachama wao na kwa wale wagombea wote ambao wanataka nafasi hizo kupitia chama cha UDA na chama cha DAP Kenya, alafu tutakuwa tunawapa ruhusa waende wakatumikie taifa hili la Kenya. Kwa hiyo tukirudi tutakuwa nakupa baadhi ya taarifa, alafu baadaye watupe kauli zao. Kufikia hapo tuwaambie asante, alafu kila laheri kwa wagombea wote wa vyama vyote wanapokwenda katika safari ya mchujo.
Winning is not for everyone. Play responsibly.
You've been searching for a solution for your stubborn dark marks. So have we. Nivea Lumina 630. With breakthrough patented ingredient Lumina 630 visibly reduces stubborn dark marks accumulated over 10 years in 4 weeks. Nivea Lumina 630. Our ultimate solution for even and luminous skin.
If you think you want to risk your job for 100,000 shillings, that's your choice, and you'll have to live with it.
Serikali yaimarisha usalama wa mitihani ya KCSE kote nchini ili kuziba mianya ya udanganyifu.
Watu wanaishi saa hizi kama IDPs kwa hizi centers ambayo ya town.
Mwanamke abakwa na kutekwa nyara na majambazi katika kijiji cha Ngaremara, kaunti ya Isiolo.
Huu mti wetu ambao tumeutegemea kama mama wa pwani, basi hili jua limeumaliza kabisa.
Mabadiliko ya tabia nchi yasababisha minazi kukauka kwa 70% huko Rabai, kaunti ya Kilifi. Wataalamu wasema mazoezi ya mwili angalau mara 3 kwa wiki hupunguza magonjwa ya mtindo wa maisha.
Ni poa unachukua control ya spending yako ndio ujue kama ume overspend ama uko within budget. Unaweza fanya the same for your Safaricom MBs kujua vile data yako imetumika. Bonyeza *544#, select 9 for balance and tips, kisha select 4 for data statement. Click the SMS link to access your data statement. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kumanage data yako na kuget data statement bila kuongea na customer care. Mambo sasa ni self-service kutoka Safaricom. Jichanue and take control.
And do you have any question for us?
How juicy.
Juicy. Niko fiti maze maze, niko fiti, niko fiti. Majamaa na mabenti wako fiti. Juicy fruit, juicy, juicy.
Kwachu Insurance Chap Chap, mambo bomba. Sasa iko third party cover for your boda boda, na kujisajili ni rahisi na ni so 5 tu kila mwezi. Bonyeza *487# kisha chagua bima boda, chagua aina ya pikipiki na uisajili. Na private vehicles nao kuna third party cover kwa thao 1 tu kila mwezi. Bonyeza *487#, weka namba plate yako, ID namba yako, email address yako and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total Energies service station. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Dial *487# upate third party insurance valid for 30 days. Pap.
Glovo delivers anything you want in minutes, like some crispy chicken. Download the app and order a Glovo.
Eat for 250 bob plus enjoy free delivery in select stores on Glovo.
Naam, asante sana. Huku tukielekea katika uchaguzi mkuu na vyama tofauti zinaendelea kupeana tikiti kupitia mbinu tofauti. Hii leo tunaungana na wakaaji wa Machakos watupe maoni yao kuhusu venye vyama vinafaa kupeana tiketi tofauti katika maeneo tofauti.
Ya kulingana na vyama, ukilingana na vyama kama kwa mfano ukiangalia ODM na UDA, unajua inategemea kufanya uchaguzi wa mchujo, inategemea hii vyama chairman wamesimama vipi. Number one, inategemea hao watu watafanya mchujo kwa kutumia njia gani, because ukiangalia kuna watu labda wataangushwa, watoka waende wasimame kama kibinafsi, na kuna watu wengine labda hawataaminika ya kwamba hiyo mchujo haijafanya kwa ukweli. Sasa itategemea pia na hiyo mchujo itakuwa kwa line vipi ama itakuwa wamepanga vipi. Kulingana na vyama kuungana iko sawa, lakini pia inategemea itaungana kwa njia gani na agreement gani itakuwa imewekwa. Kwa sababu ukiangalia kama Azimio kuna vyama nyingi almost 20 21 zimeungana. Sasa hiyo mchujo na itategemea kwa kila vyama itakuwa namna gani, na inategemea watapanga vipi, ndio sasa hiyo mchujo isikuje kaleta shida baadaye, so that watu waame Wakitoka Azimio wanaenda kwa chama vingine, ama mtu aenda asimame kama candidate kibinafsi. Sana itategemea ni vipi watakavyoamua, because mtu atakuja kusema labda haijafanya kwa haki, mwingine anasema ilifanya kwa haki, utasikia mwingine anasema hiyo chama haikunipendeza.
Chama ni swala nyeti sana, haswa wakati huu tunaelekea uchaguzi mkuu. Mwanzo kuna kama sisi watu wa ODM tuna njia karibu nne za kuteua wateuzi watakaosimama na chama yetu. Mwanzo tunaita consensus, ya pili ni scientific research, ya tatu ni delegate nominations na ya nne ni uteuzi wa delegates wapiga kura wote ambao ni wanavyama. Hizi njia inategemea na ni sehemu gani na umuhimu wa chama na
Hapa mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, nitaweza kuongea na baadhi ya viongozi wa Jubilee hapa katika eneo hili watueleze mipango yao ni yapi kuhusiana na uchaguzi wa mchujo mwezi ujao. Ikikumbukwa kuwa katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni alizuru eneo hili la Laikipia na kuweza kushawishi gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi aweze kujiunga na chama cha Jubilee na walio katika Azimio la Umoja wote, chama zote zilio katika Azimio la Umoja aweze kuunga mkono mgombea mmoja ambaye atakuwa na ushawishi mkuu katika eneo hilo. Na pia gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi ambaye ni kiongozi wa kampeni ya Raila Odinga ameweza pia kuwashawishi walio katika chama ambazo zimehusishwa na Azimio la Umoja kuweza kukuwa na mgombea mmoja ili waweze kuwa na umaarufu wakati Agosti itafika. Na nikianza na mwenyekiti wa chama cha Jubilee katika eneo hili, chama cha Jubilee kina mipango gani katika mchujo?
Kwanza kabisa mimi naitwa Thomas King'ori. Mimi ndio chairman wa Jubilee Laikipia County. Chama cha Jubilee, uchaguzi ya mchujo itakuwa namna hii. Tunaangazia, tunaambia aspirant wote wa chama cha Jubilee wawe wakiongea pamoja, huyu anaongea na huyu, mwingine anaongea na huyu, angalau watoe mtu mmoja. Kuna negotiations zinaendelea na bado wakiona hawatakubaliana, tunaenda nominations. Nominations za Jubilee itakuwa free and fair, na chama cha Jubilee hakuna mtu kinapendelea na hakuna mtu yote atapewa direct nomination. Hiyo ya mazungumzo inaweza kuja mtu aseme mimi ndio popular, tuende tuone na hiyo iendelee. So kwa nominations zetu za Jubilee itakuwa free and fair. SG wetu wa Jubilee alitoka Nairobi akakuja hapa akatatua ile shida ulisikia mingi mingi ilikuwa hapa, lakini sisi tunaonelea kwamba hata kigogo mwingine wa Jubilee anaitwa Nderitu Muriithi tayari ameanza kuongea na wale wengine wako chini yake, wajue ni nani atakuwa popular sana ampe.
Na bila shaka maoni ni mengi kwa kweli. Wananchi wamezungumza yao, wagombea pia vile vile wamezungumza yao. Na tarehe ndiyo 9 mwezi wa Aprili hadi tarehe 16 kupata kikosi, kila chama kuwa na kikosi chake ambacho kitakuwa kimeidhinishwa na waliopiga kura tayari kupambana na vyama vingine katika uchaguzi ambao unasubiriwa wa mwezi wa Agosti. Na mimi nitakuja kwenu kwa kumalizia tu sasa hivi, pengine kila mtu anipe kauli yake ya kumalizia kwa Chacha kwa wagombea, manake tumezungumza mengi lakini bado hofu ipo. Maana kila mtu anayewania ana wasiwasi, hofu ipo. Unawaambiaje wagombea wote wa viti tofauti wa UDA?
Jambo la kwanza nitawaambia wagombeaji wote katika chama cha UDA kutunza amani. Jambo la pili ningependa kuambia kwamba katika uchaguzi wowote ule ushindi sio wa kila mmoja isipokuwa ni wa mtu mmoja kwa kila kiti. Kwa hivyo unapokuwa umepoteza kiti, baki ndani ya chama tuweze kuunda serikali pamoja, sababu UDA ndio inaunda serikali ya awamu ya 5 katika nchi ya Kenya.
Simiyu.
Kwanza mimi ningependa kushukuru wale wote wenye wamejiunga na chama cha DAPK kwa vile tangu tu launch chama sasa hatujakuwa miezi 4 bado, lakini nashukuru wale wote wamejiunga na chama na hasa wale wamejitokeza kugombea viti mbalimbali kutumia tikiti ya DAPK. Na washukuru na waashua kuwa kama kuna mahali kuna mchujo itafanyika, itakuwa free and fair kwa kati ya hiyo mchujo, ili tu, kwa sababu hii ni Democratic Action Party, lazima hiyo action ya democracy ionekane, sio kusikizwa tu, lakini lazima ionekane. Tena ningependa kutoa ilani kali sana kwa wale watajaribu kuleta vurugu kwa hiyo kura ya mchujo ya DAPK, kwa sababu hiyo sio mwenendo yetu. Na Niwaeleze kuwa kwa ile mrengo tuko, kwa ile coalition yenye tuko ya Azimio la Umoja, na wahakikisha kuwa serikali ijayo itakuwa ya Azimio la Umoja. Wewe endelea kufanya kampeni yako ukijua kama utapoteza kwa mchujo utakuwa ndani ya serikali ijayo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, mwaka 2022.
Najua nafurahi sana na napenda ukomavu wa kisiasa. Amesema watakuwepo kutoka katika serikali yake, umesema serikali, na hivi ndio nataka kila mtu atoe maoni yake asikizwe, alafu Mkenya ajiamulie siku ya kupiga kura. Lakini kabla kuna kitu cha kuzungumza, lakini kabla nimalize, SL Simiyu, ulipohama wewe hukupata wakati mgumu, handover ilikuwa sawa? Ulipohama katika chama kwenda kwa DAP Kenya, mambo yako yalikuwa shwari?
Unajua sasa kama ukiwa elected leader lazima uandike barua.
So yako anasema kutoka kwako ilikuwa sawa tu.
Hiyo nishafanya.
Semi kitu. Naam, Chacha, kila laheri.
Asante sana, na nilikuwa nataka kumalizia tena kwa kusema kwamba kwa kweli UDA tumejiandaa, all strategic materials ziko tayari. Wagombeaji wetu muendelee kufanya kampeni yenu, hoja hupinga hoja, anayepungukiwa na hoja asichafue amani, na tutakuwa na uteuzi wa huru na haki Kenya nzima.
Semi kitu. Na mimi wakati mnaondoka na wakumbusha tu kitu kimoja kwamba katika uchaguzi hapa duniani, uongozi wowote, hakuna mtu ambaye huwa anashindwa katika uchaguzi. Hakuna mshindi, hakuna anayeshindwa. Lakini kuna mmoja anapata kura nyingi, mwingine anapata kura chache. Tukisema kuhusu idadi ya kura tutapigana. Mtu atakasa kitu kumwambia ulishindwa, anakuwa na chuki fulani. Kwa hiyo wengine watapata kura chache, wengine watapata kura nyingi. Wajitahidi mwaka mwingine wapate kura nyingi na wasipigane. Rashid Abdalla, mengi baadaye.
Mheshimiwa Rais, wewe unakaa kama Nehemia. Umekubali kutuita sisi kama Wakenya tujadiliane na tuongee juu ya kuta ambazo zimeanguka. Tunakuomba ufunge masikio yako mkiwa na Mheshimiwa Raila Odinga na viongozi ambayo kwa midomo yao na vinywa vyao wanasema wanataka kuona Kenya ikiendelea mbele.
Uhuru Kenyatta, sisi hakuna msaada yake mahali tumefika tunahitaji. Sisi tulimsaidia mara ya kwanza na ya pili kwa debe, na kwa sababu yeye ni mtu ya kukura haramu, amemruka William Ruto na ametuletea ile jamaa alijiapisha kule Uhuru Park. Sisi tunamwambia atembee safari peke yake bila sisi.